بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. الشيوعية وكومونيزم أو كومونستي. تعريف معنى شيوعية. أطلق العرب على المذهب الاقتصادي، Waarabu wameapa jina madhhabi ya kiuchumi, alladhi tasiru alayhi Rusia man naha nahwaha, madhhabu ambayo au njia ambayo wanapita nayo Warusi na wale wenye kwenda katika mlengo wao, wakayaita madhhabu ashuyuiyya. Wa hiya fi asli lisan al-arabi min qawlihim, na tamko hilo katika asili ya matumizi ya lugha ya Kiarabu ni katika tamko lao wanaposema sahmun sha'i'un, ushirika ulioenea. Sahmun sha'i'un idha kana ghairu maqsum, yani kitu ambacho hakijagawanywa. Kama mfano watu wana kiwanja ikawa kila mmoja ana sehemu yake, lakini hakijagawanywa, inaitwa ni ushirika ulioenea. Wa hadhihi almadda istu'milat fi lisan al-arab fi iddat ahwal kadhalika, na tamko hili limetumika katika lugha ya Kiarabu katika hali tofauti tofauti. Wa kulluha taduru ala adh-dhuyuʼ wal-intishar, na zote hizo zinazunguka juu ya kitu kutapakaa na kuenea. Famin dhalika qawli al-arab, na katika hilo ni tamko la Waarabu wanaposema asha lilmuntashir min bawdi naqa, kwa kile kilichotapakaa katika haja ndogo ya ngamia inaitwa asha. التاريخ. مزدك عرف العالم القديم الشيوعية في صور شتى. Ulimwengu wa zamani ulitambua ukomunisti katika sura zake tofauti tofauti. Wa min dhalika ma uthira an Mazdak, na katika hilo ni yale yaliyochukuliwa na kupokelewa na kutoka kwa, yani kuchukuliwa kutoka kwa Mazdak al-Farisi alladhi dhahara fi ahdi al-Malik Qabadh, Malik Faris, ambaye alidhihiri katika zama za mfalme Qabadh au Qubadh katika mfalme wa Fursi. Wakana hadha almalik dha'ifan mahinan fasadat fi ahdihi ar-ra'iyya, na alikuwa mfalme huyu ni mnyonge mwenye kudharauliwa, mwana mfalme mnyonge mwenye kudharauliwa ambaye pamefisidika katika zama zake, raia hawamuheshimu wala hawamjali. Fazama Mazdak annahu nabii, Mazdak akajigamba kwamba yeye ni mtume. Wa akhadha yanha an-nas 'anil mubaghadha wal mukhalaf wal qital, na akawa anawakataza watu kuchukiana, kupingana na kupigana vita. Wa a'lana anna sababa hadhihi alfitan hiya an-nisaa wal amwal, na akatangaza waziwazi kwamba sababu ya fitna hizi zilizopo katika jamii ni wanawake na mali. Lidha raa an tubaha an-nisaa likulli rahibi, hivyo akaona kuwa mwanamke aruhusiwe, waruhusiwe wanawake kwa kila mwenye mapenzi, kila anataka kumchukua mwanamke kumtumia katika jambo lake, basi hiyo ni jambo lenye kufaa. Wa an tubaha al-amwalu likulli talib, na mali ziruhusiwe kwa kila mwenye kuhitaji. Hata yashtarika fiha annasu, mpaka watu washirikiane katika vitu hivyo. Ishtirakuhum fil mali wal hawa, ule ushirika wao wanaoshirikiana katika maji na hewa. Watu wanatumia maji dizaini moja hayo hayo, tajiri maskini wanashirikiana, ama katika visima au katika mabomba ya mifereji ya pamoja au sehemu zote, lakini unakuta watu wote na hewa pia. Kwa hiyo watu washirikiane katika mali na wanawake katika sura hiyo. Wakad intashara madhhabuhu fi amati biladi Faris, na madhehebu haya yalitapakaa katika sehemu kubwa ya miji ya Fursi. Wadakhala fiha Qubadh nafsuhu, na mfalme huyu pia mwenyewe akaingia katika madhehebu hayo. Wakama alfuqara bitaqtili alaghniya, na akawa amesimama mafukara kuwaua matajiri. Wasara aljamaatu minhum yadkhuluna ala arrajul fayaktulunahu wayabuthuna ala amwalihim wa nisaihim, wayathibuna ala amwalihim wa nisaihim, basi ikawa kundi katika wao linaingia kwa mtu wanamuua na kufikia kupora mali zake na wake zake na watoto wake wa kike. Faghadiba lidhalika ba'd udhamai Faris wa bikhasat Anushurwan, anasema walikasirika kwa jambo hilo baadhi ya wale viongozi wakubwa wa nchi ya Fursi, na hasa hasa Anushurwan ibn al-Malik Qubad, ambaye ni mtoto wa Malik Qubad. Wa zaimun akhar yuqalu lahu Sajur, Na pia kiongozi mwingine ambaye jina lake anaitwa Sajur. Wataamaru ala Mazdak, na wakapanga mpango wa kummaliza Mazdak. Wakataluhu, na wakamuua. Wakhala'u Qubad, na wakamvua utawala Qubad. Waayanu akhahu Jamasib, na wakamuainisha katika nafasi hiyo ya ufalme ndugu yake ambaye Jamasib, malikan alaihim, awe ni mfalme juu yao. Wahawalu alqada ala fitnati almazdakiyya, na wakajaribu kuimaliza na kuivunja na kuiua moja kwa moja fitna almazdakiyya. Ghaira anna Qubad istata'a an yauda ila almulk wa an yahbisa akhah, isipokuwa Qubad aliweza yeye kurudi katika ufalme wake na kumfunga gerezani ndugu yake. Faqawiya bidhalika sharru almazdakiyya min jadid, hapo ikawa na nguvu tena shari ile ya Mazdakia katika sura mpya. Wastamarat ila an qutila Qubad watawalla ba'dahu ibnuhu Anushurwan, na ikaendelea fitna hii mpaka alipouliwa Qubad na akasimamia utawala baada yake mwanawe Anushurwan alladhi wulida fi ahdihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambaye alizaliwa katika zama za huyu Anushurwan Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma istaqalla bilmulki wajalasa ala sarir, zama alipojitegemea sasa akawa huru katika ule ufalme wake na akakaa katika kile kiti cha ufalme. Qala li khawasihi, akawaambia wale watu wake wa ndani, wale kabineti yake ile, inni ahadtu Allah idha sara ilayya almulk alla ubqi ala ahadi min almazdaqiyya alladhina afsadu amwala an-nas wa nisaahum, mimi nilimwahidi Allah utaporudi kwangu mimi ufalme, kwa maana nikawa mimi ndo mtawala, sitombakisha yoyote katika watu wenye fikra hizi za Mazdakia ambao walifisidi mali za watu na wake zao. Wakana inda saririhi rajulun mazdaki, na ikawa katika wale watu wake wa karibu katika ule utawala wake kuna mtu ambaye ni Mazdaki. Faqala li Anshurwan, akamwambia ataktulu an-nasa jami'an, hivyo unaua watu wote wewe? Fanadhara ilayhi Anushurwan, Anushurwan akamtazama. Waqala lahu, na akamwambia atadhkur ya ibn al-khabitha yawma talabta min abi an ya'dhana laka fi almabiti inda ummi adhina laka, hivyo unakumbuka we mtoto wa haram, unakumbuka we mtoto wa mchafu, siku ambayo ulipomtaka baba yangu akuruhusu wewe uende ukalale na mama yangu na baba yangu akakuruhusu. Walamma dhahabta ila hujratiha lahiktu bika, na wewe ulipokwenda kwenye chumba chake mama yangu mimi nikakufata. Waqabbaltu rijlaka, na nikaubusu mguu wako. Alati atharu natni jawrabiha fi anfi, ambayo athari ya uvundo wa soksi zake bado zipo katika pua yangu mpaka hivi sasa. Watadharra'tu ilaika, na mimi nikajidhalilisha kwako wewe. Hatta wahabtaha li waraja'ta, mpaka ukanipa huyo mamangu na ukarejea, yani ukaniruhusu nimchukue niondoke naye mama yangu. Fa aqarra ar-rajul amama al-hashiya, yule mtu ambaye ni kiongozi wa Mazdakia ambaye yupo katika cabinet ya huyu mfalme akalikubali na akalikiri hili bima qala al-malik. Fa amara biqatlihi, yule mfalme akaamrisha auliwe. Fadhuribat unuquhu wa uhrikat juthatuhu, basi pale pale akapigwa shingo yake, kwa maana akauliwa na ukachomwa moto mwili wake. Thumma amara Anushirwan bistisali sha'fat almazdaqiyya wa qada alayhi, kisha akaamrisha Anushirwan bistisali sha'fat almazdaqiyya, kungolewa ule mzizi kile kiini cha umazdaki, wa qada alayhim, na akawaua wote akawamaliza. Hii ndio hali ilivyokuwa katika mwanzo wa madhhabu haya katika tarehe madhhabi ya ukomunisti ambayo yalianza na almazdakia, fikra za Mazdakia. Na inshallah katika darsa itakayokuja tutaona Karl Marx na yale alikuwa nayo katika uhai wake na saikolojia yake na yale ambayo yaliyokuja na namna Uislamu unavyotazama mambo hayo katika njia iliyokuwa ya usawa na kukosoa yale ambayo wako nayo watu wa fikra hizi. Nasallallahu.